Sakho yuko na boli sasa. Pape Ousmane Sakho anaweka cross kumtafuta Bocco sasa, Saido Bocco, living legend. Pele alikuwa ni striker bora na gwiji duniani akiwa amelala. John Bocco gwiji anaisha na mwenzi kwamba pumzika kwa amani. Pele gwiji wa Brazil. Hizi ni salamu toka Estadio de Benjamin Mkapa kwenda zikitumwa na legend John Bocco. Pape Sakho aliweka ndani kule, Bocco kuweka pasi ya kifua, Godfather Bujumbura Saido Ntibazonkiza, assist ya kwanza katika mchezo wa kwanza. What a player! Oh wow, Bocco anasindikiza mpira ndani ya kamba. Hii ni bravo, kongole Saido Ntibazonkiza, mchezo wa kwanza, jezi nyekundu ya Simba kitoka sasa. Mayombe aweka pasi kwa Kimenya. Kimenya amemzunguka vizuri, Kimenya naichop. Manula amemwekea mtu sadaka, anaichop ndani kule, hatari! 1-1. Bango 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 la goli linafungwa hapa na Tanzania Prisons. Jeremia Juma anawatesa Simba na wanyanyasa. Haya ni manyanyaso, kuku kishingo, wananyanyaswa Simba, na kwa staili hii wanaweza kaita haki za binadamu, kumbe wahusiki kwenye boli. Tanzania 1 amechomesha katika nafasi ile. Zabona Mayombi alimpindua Kennedy Jumi, kawekeo kwa Kimenya, akapita mpira kama shata, weka mpira kishada, post bomba, Aishi Kagawa, sadaka, toeni matoleo hayo ndani ya kamba, wangeuana Onyango na mwenzie. Mateso makubwa, Jeremia Juma anaitapu ile tapping nzuri tamu ndisi kama kambani kule Mbeya. Wow, what a goal! Tap nzuri, Jeremia alijua anachokifanya. 1-1. Onyango huyo hapa anataka kufia kwenye nyavu. Prisons 1, mnyama Simba 1. Acha tuone burudani hii. Anapita nao Pape Sakho. Pape Sakho yuko Bocco! Pasi ya upendo, pasi ya kwenda nayo peponi, hapana shaka. Hii ni paradise pass kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Achana na living legend John Bocco. Kompoza kubwa kabisa wa Pape Sakho, Senegalese international. Nyanda Obola ambaye anafanya kazi bora, lakini mambo yanakuwa ni mazito kwake. Sadaka kutoka kwa Samson Mwaituka akamwekea Sakho, hiyo hapo sadaka, pasi fupi. Sakho alimtazama fantastic captain John Bocco akampa zawadi ya kufunga mwaka. Assist bora kabisa, nzuri mno. Bocco ameteleza kama mlenda tu, yani mambo pulpul. Goalkeeper hata kuna shimo ameliona, amepiga hobo ile. Saido Ntibazonkiza anamwekea sasa control Chama. Saido Ntibazonkiza, Saido Godfather wa Bujumbura alitamani kucheza na Chama, akasema namuona Chama kama mtu wa maajabu, mtu asiyetabirika, mtu aliyezaliwa katika sayari nyingine kabisa. Ilikuwa ni shauku kwake kuingia kwenye kikosi cha Simba chenye nyota waliojaliwa ufundi. Mwamba kutoka Bujumbura, Burundi, mwite antibiotic. Mabao yake siku zote yanatoa chunusi, harahara na magonjwa yote. Wanasimba anasema urakoze cyane, urakoze cyane Godfather Bujumbura. Saido Aliaka ni kama amehaki system ya Prisons. Alimwekea mtu anayetamani kucheza naye nyakati zote, Mwamba wa Lusaka, akawakusanya pale, akawauliza, "How are you Prisons? How do you feel?" Wakawambia pressure, pressure hapa kwa Mkapa. Saido Ntibazonkiza antibiotic. What a kick, what a kick, what a goal! Strike moja matata, goalkeeper Hussein Abeli kasimama tu, licha ya kudive katika right way, akamfuata Ngunda akaambia, "Brother, nilifunga."